Ukiwa umesimama hivyo, sikiza hii. Pastor John atusomee katika Ayubu 20:12. Naomba tu usikize hii ukiwa kwa hiyo uwepo. Wapendwa, tumevuka miaka. Usikuje tu kama mazoea, usikuje tu kwa sababu ni lazima, lakini huu mwaka unapoufunga uambie Mungu, na kila adui alimeza atakitapika. Ayubu 20:12. Elias, utaniadjustia maiki kidogo.
Ayubu 20:12. Ingawa uovu una tamu kinywani mwake.
Oh, soma vizuri tena.
Ingawa uovu una tamu kinywani mwake.
Ingawa uovu una tamu kinywani mwake.
Ingawa auficha chini ya ulimi wake.
Ingawa unajua kuna wachawi wanaficha mpaka vitu kwa ulimi wao.
Aha. Ingawa auficha chini ya ulimi wake.
Ehe.
Ingawa auhurumii. Asikubali kuacha uende zake.
Usikubali wache kwenda zake. Mstari unaofuata.
Hata hivyo,
Hata hivyo,
chakula chake matumboni mwake
chakula chake matumboni mwake kinabadilika,
kinabadilika, kimekuwa ni nyongo za machoka ndani yake. Amemeza mali,
Amemeza mali,
naye atayatapika tena.
Mali iliyomezwa 2025 hatutaiacha kwa maadui, hatutaachia wachawi vitu zetu.
Aha. Aha. Aha.
Lazima watapike masaa hii ili vitu vyetu viturejee.
Yes. Yes.
Tunaenda na pesa 2026.
Yes.
Hatuachi pesa zetu kwa wachawi, hatuachi watoto kwa wachawi, hatuachi magari kwa wachawi, lazima watapike.
Yes. Yes.
Hatuachi Full Gospel kwa wachawi, hata kama wamekalia jiwe, hata kama wameitana, wanatapika,
Yes.
wanatapika hiyo mali waliomeza.
Yes.
Tingiza jirani, mwambie kama si mchawi sema amina.
Ah,
Mtingize mwambie wewe kama si mchawi sema amina.
kama wewe si mchawi sema amina wewe.
Mtingize kama yeye amemeza vitu yako, tingiza yeye kidogo.
Hey, hey.
Ati lazima watatapika.
Alafu anasema hivi, Mungu atayatoa tumboni mwake.
Hey, our God is mighty.
Hey. Yes.
Huyu Mungu si kama nyoka.
Yeah.
Huyu Mungu si kama mzee Kope. Huyu Mungu si kama fisi.
Yeah.
Yaani sikia, hata kama walimeza hiyo mali lazima waitapike.
Yeah.
Tuende nayo 2026. Hata kama walimeza, sikia hiyo. Hata kama walimeza uhai wa Full Gospel, hadi wanakaa wajielewi, hatuwaachii nayo.
Aha. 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 Aha.
Kama ni mumama apasuke, kama ako kwa mawe abiringike, lazima wachawi wameze, hawatoe mali yetu, lazima itapikwe.
Hey.
Musa aliambia Farao hii mchezo, ati unaniambia niende peke yangu?
Aha. Eh?
Yaani unakuja kanisani hata ikifika wakati wa sadaka huna.
Aha.
Unakuja kanisani ikifika wakati hata wa kuimba hauwezi imba.
Hey.
Moto kama hii unavuka nayo kutoka hapo, ukivuka mwaka umelala tena kwa mtaro.
Aha.
Lazima watapike afya yako. Na wasikie, lazima watapike.
Yes.
Hata wale walichukua shamba la kanisa hii wakati walisikia kuna ujenzi, lazima waitapike.
Eh. Yes. Hey. Lazima waachilie.
Kumbukumbu la Torati 6, Biblia inasema tulivyozunguka mlima hii imetosha.
Aha.
Hii kanisa imetosha.
Hey.
Mwenye alihusika kusimamisha ujenzi lazima atapike.
Hey.
Kama ako kwa kitanda, Tunachukua shamba yetu, tunachukua mali yetu, tunachukua vitu vyetu.
Hey.
Unauza ng'ombe, unauza shamba, unasomesha mtoto, alafu anarudi,
Aha. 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 Hey.
limama linamchukua.
Aha.
Wewe mama mwenye umechukua kijana amekuwa kibarakazi, utapika kwa miguu yako. Hatuwawachi. Mwimbaji kama huyu anaimba hapa, shetani amemumeza.
Hey.
Anaimba bila nguo, naona tumbo.
Hey.
Ni kukamatwa, lazima atapikwe.
Hey. Yes.
Gharama yake ni nzuri, lakini amemezwa.
Yeah.
Mwombezi mwenye alikuwa hapa akiomba, nikiingia naomba muda mrefu, lakini amemezwa.
Aha.
Lazima watapikwe. Naweza omba kwanza asubuhi na hakuna mbingu umefika, kwa sababu mchawi amekuweka kwa ulimi.
Hey. Aha.
Wewe unafikiria unapenya. Ati wanasema wacha tuwaruke alafu tuwakuta.
Aha.
Hawatatukuta.
Hawatatukuta.
Raundi hii tunaenda na watoto wetu, tunaenda kanisa letu.
Raundi hii. Hey. Tunaenda na hawa.
Ambia jirani ni kama uelewangi Biblia.
Aha. Ni kama uele.
Mungu wetu atafinya tumbo.
Yeah.
Ninaona malaika wakianza kukanyaga watu matumbo.
Hey. Hey. Hey.
Na Biblia inasema mwizi akishikwa, fungua Methali 6:31.
Aha. Aha.
Kama wachawi na wezi ni sawa, mwizi akishikwa kwa Biblia hatuui.
Aha.
Ambia jirani hatuui.
Atuui.
Sasa unaua na atarudisha mahali.
Aha. Atarudishaje na tukiua?
Gari ameuza toroli, shamba ameuza siwa, watoto amepeleka Sumbawanga, alafu unaua.
Aha. Hey. Ah.
Nani anarudisha kwanza?
Anarudisha.
Hey, yetu anarudisha kwanza.
Anarudisha.
Salamia mtu mwambie yangu inarejeshwa kwanza. Methali 6:31.
Methali 6.
Sikia, sikia, sikia.
Methali 6:31.
Yes.
Lakini akipatikana
Mwizi, mchawi, mganga, mrogi, akipatikana,
atalipa.
akipatikana, na leo amepatikana.
Analipa mara saba.
Walifunga tumbo. Ukue sasa. Pokea triplet.
Sikia hii.
Kama umekaa karibu na mama, mwambie pokea hiyo.
Pokea hiyo.
Eti ukishika mimba, eti ukipata ujauzito, wewe unavumilia, unakula mpaka vitu haifai.
Aha.
Mwezi wa sita eti mimba inabomoka, alafu ati shetani amekaa hapo, wewe unasema kata ua. Nani kabla ya kuua arudishe bwana.
Arudishe.
Arudishe. Arudishe. Asikie na hiyo uchungu.
Anasema hivi.
Na arudishi moja, arudishe mara saba.
Anasema atatoa mali yote ya nyumba yake.
Mpaka atoe mali yote mpaka niongeze bonus.
Ya nyumba yake. Ya.
2026 walichukua gari moja, utarejeshewa.
Yaka yanda.
Walichukua kasukuma tu ile kamefungwa, ati biashara ifungwe. Walisikia wanaenda kuandikwa kazi, wakaenda kuongana.
Aha. Aha.
Mara saba.
Wanarejesha mara saba. Alafu ndio watakusaidia kukuambia naomba uniandikie na mimi watoto wangu. 2026 wanarejesha.
Hey! Hey, ya, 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 ya.
Eti wakasikia katoto kako kamesoma, wakatuma maroho, kamezaa ovyo ovyo,
Hey! Aha. Aha. Aha.
mpaka kila mwanaume amesema kameisha.
Hey!
Ni okoa ya town, ni sambaza.
Aha. Hey!
2026 wanarejesha urembo yake nani?
Yes. Yes. Hey! Hey!
Na hawarejeshi tu urembo, wanarejesha urembo, warejesha harusi, warejeshe mume wake na mali yake.
Ah ah. Aha.
Hiyo ni ile
Hey! Hey! Hey!
ya saba bado.
Bado.
Alafu warejeshe mahari. Walifikiria utaletewa ng'ombe, umenunua kwa watu ya kutosha, ulipewa kakondoo wakakamaliza. 2026 kabla wakufe na wabaki 2025 tuwarejeshe nani?
Hey! Hey! Wanarudisha. Wanarudisha mara saba.
Mara saba.
Yeah. 7. Yaani ni safari saba.
Hii wachawi tu wacha kusema ati wachawi choma fire fire ya nini hajarudisha?
Eh. Najarudisha.
Wewe rudisha bana, ndio ukule fire.
Eh. Yeah. Warudisha sasa.
Yeah.
Eh.
Mimi huwezi chomeka na mali yangu.
Yeah. Eh.
Hata mimi nilipona mguu nikapewa bibi, niko na watoto, nimepewa makanisa, sasa nasubiria ndege.
Aha. Aha. Aha.
Sasa nasema chomeka. Anarejesha kwanza.
Rejesha kwanza.
Na wasikie hii.
Ya, kwanza.
Hata wenye wamekalia hii kanisa
Awa.
wanasikia,
Wanasi wako na masikio.
si hata nyoka inasea, hata mzee Kopa anasikia.
Hawa si viziwi. Hey. Hey, ya. Ya.
Ambia jirani, hata kama usikii, sikia hiyo.
Hata kama usikie hiyo. Hey. Wa.
Yaani unapata mwanaume mzuri ati umefika kuoa, kamama kamutu kakakusalamia wewe, ukikaribu kwa approach msichana anasikia ni kama nguruwe inapita.
Aha. Aha. Eh. Aha. Eh. Aha.
Ndio unajiuliza hivi mistari inatupwa aje?
Eh. Eh.
Watarejesha mistari nani?
Wanarejesha. Hey. Wanarejesha. Hey.
Na si tu mistari, baba anarejesha na bonga points na ngeli.
Eh. Mpaka na ngeli. Ya. Wanarejesha yote.
Kasichana kameombewa mpaka na pasa, mpaka umetolewa dhabihu,
Aha. Hey.
mpaka umefunga.
Aha.
Mwanaume akikuja kwenu, wakisikia tu wamechumbiwa, wakipanga goito, naona kaa kotorio.
Eh. Aha. Aha.
Wanarejesha kwa jina la Yesu.
Wanarejesha.
Wanaachilia mali yetu, wanaachilia vitu vyetu.
Hey. Hey. Wanaachilia. Eh.
Shetani na mama mkwe wake wanalia.
Aha.
Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari, walidhani nitakufa.
Eh.
Hawakujua nina Mungu,
Eh.
Mimi nasonga mbele.
hawakujua ninaenda mbele.
Eh. Shetani na mama mkwe yake.
Si ako na mama mkwe,
Ya. Kumbe wanakuanga mpaka na mama mkwe.
siku hizi wako na wajukuu.
Ya. Hey.
Salamia mtu mwambie rejeshewa mali yako kwanza.
Hey. Unarejesha yote.
Salamia watu saba waambie rejeshewa, rejeshewa. Wasalamie ovyo ovyo, waambie rejeshewa, rejeshewa, rejeshewa.
Rejeshewa, rejeshewa.
Hey!
Wa Nigeria wanasema rikite madimoni.
Hey!
Wazungu wanasema tikiti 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 tikiti.
Tikiti, tikiti. Rikita, rikita. Rikita, rikita.
Hey!
Hey!
Hata yule mama mnamuogopa, najua mnamjua.
Aha!
Eti huwezi ukamsalamia.
Hey!
2026.
Hey!
Ati yule mama huwezi kusalamia.
Hey!
Ati wewe kuisha.
Hey!
Wewe huwezi kuisha.
Yeah!
Hatutakufa. Tutaishi.
Yes!
Usimulie matendo ya Mungu.
Hey! Hey!
Angalia tena kama amekaa chini, mwambie usifanyike mchawi wa ibada.
Usifanyike mchawi. Hey. Usifanyike.
Naweza kemea wachawi, kumbe hata wenye wako kwa ibada wako ndani.
Hey.
Lakini ukikuwa hapa utaokoka.
Hey, hey.
Lakini kabla ya kuokoka rejesha kwanza.
Yeah. Vikuje kwanza.
Vikuje.
Yeah.
Yaani wewe unazaa katoto kamoja unalea.
Eh?
Mimba ya pili lazima usike.
Hey.
Ya tatu unalea.
Eh?
Ya nne unaazika.
Hey.
Nani alisema?
Hey. Na ulisikia wapi? Hey.
Wewe ukishika pesa haujui vile inaisha.
Eh? Ah.
Lazima warejeshe. Wachawi warejeshe.
Hey. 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 Inarejea. Inarejea.
Walichukua nguo yako moja.
Hey.
Kuna watu hapo walipoteza mpaka leso.
Hey.
Mpaka waleo hujui ilienda wapi.
Ah.
Ati nyoka inalalia.
Hey.
Nyoka ilikufa, lakini kabla ya nyoka kufa warejeshe leso.
Yes. Hey. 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 Hey.
Hata wakaona gari wakakuja wakachukua kitu nati tu ya gari.
Hey. Hey.
Sasa gari kila siku inakukula pesa.
Aha. Hey.
Si useme hiyo kitu.
Hey.
Warejeshe.
Warejeshe. Hey. Warejeshe kwanza ndio wakufu. Wakufu. Lakini warejeshe kwanza.
Vile ulikuwa songa hapa Jabali.
Hey, warejeshe.
Hiyo vitu warejeshe bwana.
Warejeshe bwana.
Lazima warejeshe.
Warejeshe.
Atuwe Christmas ndio wanaume wanajaa kwa mlango yako vero.
Hey. Hey. Ah ah.
Alafu wakimaliza wanaenda.
Hey.
Hiyo ukataa mama.
Hey.
Wakurejeshe chapati kule kila siku.
Warejeshe.
Yaani ni kama miaka 3 nitakuwa nashuka hapa juu na helikopta kurukisha watu mwaka.
Aha.
Eti huyo pasa mama.
Hey. Eh.
Ati huyo pasa mama na watu yake.
Eh. Eh.
Ati wanakaa barasa.
Eh. Eh.
Kabla wakufuteti.
Wakufu dead.
Kabla mpaka watamke mambo mazuri.
Ya. Ya.
Kwani haka kijana kamerudi. Akakukufa, tuna Mungu nani?
Tuna Mungu.
Ati mpaka mzaka kutoroka. Ako nasema tu baba nani sukuja hata watoto karibu warudi shule. Hey. Na mwenye ako naye ni mama analala kwa mtaro. Hey. Hey. Alafu unasema hapa huwa choma, wacha kuchoma, mwambie rejesha mzee, ndio uchomeke.
Rejesha ndio uchomeke.
Sasa wewe unachomaje? Unachomaje mzee na mama mwenyewe? Mzee arudi kwa watoto mama achomeke.
Kwanza, mama achomekee huko.
Sikia, sikia. Hata kama uko kwa hii kesha, na wewe kazi yako ni kushika wanaume wa wengine wakulishe.
Aha. Aha. Wasikie hiyo.
Unajua neno la Mungu ni moto na ni panga ikataa kuwili.
Aha. Aha. Aha.
Vile wanasema
Ehe.
usiporejesha 2026 awe kufuta tu.
Aha. Aha.
Biblia inasema na akipatikana.
Aha.
Angalia jirani, ukiona anakataa kukuangalia ni yeye. Akipatikana.
Akipatikana. Akipatikana. Hey.
Ati wewe uko hapa kwa hii mkesha na moyoni wao unasema ati mwanaume ni wako akiwa kwako, akitoka kwako ni wa kila mtu.
Eh? Aha. Eh? Eh?
Wewe nani wewe?
Wewe. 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 Wewe.
Hey.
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 Ati choko ni yetu wote.
Hey. Wewe.
Wewe
Wewe.
2026 utakuwa unapiga simu na anakuambia nani, nilikuwa nimekuja kibahati mbaya, lakini nimerudi kwa familia yangu.
Aha. Ya. Eh? Aha.
Yeremia 10 mstari wa 11, Biblia inasema na kila miungu ambayo haikuumba mbingu na nchi itaanguka.
Hey. Aha. Aha.
Hiyo miungu hatuendi nayo.
Mhm.
Eti kanyoka kenye kalikuwa kamekalia nguo yako tena akakufuata 2026.
Aha. Mhm.
Ikufe saa hii.
Aha.
Miungu nayo ikufe, mali ndio turejeshewe.
Ya. Yes.
Miungu, nyoka, mzee yote madawa si nini likutu, hiyo ikufe, mali tupewe.
Miungu, nyoka, mzekope, yote likutu mpaka abu ikufe. Aha.
Tunavuka 2026.
Aha.
Hata kama wewe ni mwanasiasa, hata kama walikuteka, waachilie ndoto yako, miungu yote ife.
Aha. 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 Yote.
Yeremia 11, umefika hapo?
Nimefika Yeremia 10:11.
Soma nisikie. 11.
Mtawaambia hivi, miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi.
Miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi
Aha. Aha. Hiyo itaangamia katika nchi, nayo itatoweka chini ya mbingu.
Itoweke.
Ya.
Pea mtu mkono pole pole, unajua itaki. Mwambie miungu yako itoweke mbele yako.
Miungu yako itoweke mbele yako. Eh. Eh. Eh.
Haijawa rahisi Umetubeba. Shakarababa. Umenibeba. Umenibeba.
Jana tumepata mapanga basi.
Umetubeba. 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 Yesu umetubeba. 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 Waombezi wakuja hapa kwa madhabahu wachache. Umetubeba. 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 Sijui, nilipitaje sijui, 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 nimekuwaje sijui, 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 nimeponaje sijui, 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 nimekuwaje sijui, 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 nimekuwaje sijui, sijui, nimekuwaje sijui, imekuwaje sijui, nimevukaje sijui, sijui, sijui mimi kwenye ile moto nimepitaje sijui, kwenye wale wachawi nimeponaje sijui, kwenye wale waganga nimepitaje sijui, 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 kwenye yale mishale nimepitaje sijui, kwenye yale mashimo kwenye ile mitego kwenye yale mashimo kwenye ule uchawi katikati ya moto sijui, sijui. Nimeona ni huruma yako tu. Nimetambua ni huruma zako tu. Nimeona
Nimetambua
Bila wewe ni nani angenishika mkono? Bila wewe ni nani angenisaidia? Sikusoma kama wao, sikufaulu kama wao, sikusoma kama wao, sikufaulu kama wao. Ni huruma nimeona, mikono yako nimeona, nimeona, nimetambua,